Kwamba mapokezi ya remix ya Single Again yamekuwa ni madogo sana.
Makubwa sana, ni mazito sana. Umenyelewa sijui? Ni makubwa mno, ni mazito sana. Ruger kaja kuleta kitu tofauti kwenye mziki wetu wa Bongo Flava. Sasa je, ngoma imeenda viral, ngoma bonge la ngoma, na ngoma itaendelea kuwa kali. Wewe ndo mtu wa kwanza kuja hapa kwa mara ya kwanza. Single Again alikuwaje? Single Again alikuwaje? Na wewe ndio unakuja kuniuliza mamilioni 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 mamilioni. Na wewe ndio unakuja kuniuliza kuhusu mambo ya Single Again. Kawaambia watu wako Single Again Dingano amesema ni bonge la shoot bao. Na bado inaendelea kufanya vizuri Ruger, kwa sababu wengi wanajua ile ile ya peke yake. Sawa, ya Ruger ndio inachafua kwa Ulaya huko, unasikia Namibia huko, sijui wapi huko, Zimbabwe huko, Nigeria huko ndio imepasua anga. Unaona Nigeria watu wanavyocheza wasanii wote.
Nigeria.
Challenge kwa sasa.
Challenge.
Akina Don Jazzy sijui wale akina nani sijui wale. Acheni wivu. Mwacheni mtoto afanye kazi. Acheni maswali yenu ajabu ajabu. Haya maswali ukauliza wale wajinga wajinga wengine. Mimi nimeshakwambia ngoma iko viral, ngoma iko kali. Ngoma imeenda mbali kwa sisi tunafuatilia ma platform mengine huko, unafuatilia fuatilia YouTube mjini hapa. Nimeshakwambia habari za YouTube sasa tuzitaki. Nenda kule. Audiomack unajua mpaka sasa hivi kwa ngapi huko?
Kwenye Audiomack.
Eh, wewe unafahamu? Sisi tunahangaika na watu wa Ulaya huko. Ruger sasa hivi anasikilizika Ulaya huko.
Ruger huyo.
Eh. Huyo Ruger huyo.
Nimeona jamaa anapongezwa Ruger, Ruger ameua verse mle.
Ah, kumbe wewe unauma na kupuliza uongo. Aliyekupongeza naye mnafiki vile vile. Mimi nimeshakuelekeza ngoma imepita na ngoma imeenda. Haya, kawaambieni wasanii wenu watoe ngoma sasa hivi.
Remix kama hii.
Remix gani taarabu zao unazozitoa hizo? Za kukopi kopi, wewe umeshaona nini Single Again imekopewa? Unamjua director wa ile ngoma? Director wa Wizkid. Sawa bana, yule mwanamke yule sister du yule ndio director sasa hivi mkubwa Nigeria anayesumbua unajua sasa hivi. Ndio aliyechukua ile ngoma Single Again. Sio Kenny, umeelewa? Ni director wa Wizkid. Kama ulikuwa hujui wewe, ninakwambia PTV na waandishi wengine wote kama ulikuwa unanisikiza wajui, na Konde Gang, director wa hii ngoma ya Single Again Mixer Ruger ni director wa Wizkid. Mwanadada mmoja hivi mkali anafanya mambo ya hatari Marekani huko, ndio wale kuwepo huko. Sasa unaniambiaje ngoma isiende viral wakati amefanya mtu mwenye akili? Kwa hiyo Kenny mwenyewe Single Again ya kwanza mbona maokoto yake aliyopata kwenye namba huko. Sawa. Na watu wote wanajua Kenny yule. Hapa ndio nimewafungua hapa director ni nani? Eh.
Labda kwa nini Harmonize hajafanya kazi na director Kenny kwenye hii remix ya Single Again na Ruger?
Ameangalia mkono mwingine. Kwani mkono wake wa kwanza si ulikuwepo kwenye Single Again? Eh, safi. Ameenda Nigeria, amekutana na vitu vya Nigeria. Ruger Mnigeria, director ni Mnigeria. Maisha yameendelea Nigeria na ngoma imetolewa Nigeria. Kwa hiyo hapa ameweka mikono tofauti. Ndio maana nimekuambia tukifanya kazi na wewe. Sawa? Kama ni msanii, biashara tunaenda sehemu nyingine. Sasa Kenny kwa sababu tumeshamsainisha kwamba yeye ndio kila kitu.
Mambo ni mazito, mambo ni mazito kweli kweli. Tuliona siku ya jana Harmonize kijana huyo anasema kwamba yuko tayari kabisa kufanya kolabo na mwanamuziki Diamond Platnumz endapo kama nafasi hiyo itapatikana. Unazungumziaje kauli ya Harmonize kwamba sawa mambo ya kolabo kama ikitokea kolabo na Diamond fresh tu?
Eh, si kisu kimoja.
Kisu kimoja.
100 tu.
Mia ndio.
Ongea ukitaka collab ni milioni 100.
Milioni 100.
Kwa hiyo 100 ikikaa pembeni ile ni biashara.
Sasa aliyekuwa mwalimu wake tena analipishwa
biashara. Yes, alichukua 600. Kwani alikuwa juu kama kutoka na makolabo mbele au alikuwa juu kama dogo atatusua. Alijua anapotea.
Dogo kaondoka huyo.
Moto ndio huo sasa unataka 100. Wewe mchukua 600, mimi 100 tu ya collab afu ya nyimbo kwako mwenyewe. Inapendeza zaidi. Kwa hiyo anko 100. Eh, bado tunaingia hata kwa Liza hapo hapa anapotaka hiyo fresh tu. Eh, lakini lazima tuchanganye kidogo B-Bomb na Liza. Maana kila mmoja hapa na silaha zake hapa.
Liza na madini yake lakini
Liza na madini yake na anko, na sisi tuna madini yetu kwa Bimboy na anko. Eh, maisha yanaendelea. Tupate kitu fulani hivi amazing. Ni kawaida, kwani kitu gani bana boy bana kashapiga ngoma na Wizi. Davido, Wizkid nini wote wameshachanganyana afu bado soko limepa, afu bado hapo kuna moto ule ule. Issue ni kwamba ikiwepo biashara tufanye biashara. Mambo ya bifu ya kikazi yabaki pale pale. Ila kama kuna biashara tukae mezani, management zitakaa zitasaini, bakola imewekwa pembeni, maisha yanaendelea. Na isitoshe sio mpaka tukutane mziki wa sasa hivi. Naweza nikawa nyumbani tu mimi nikafanya mambo yangu nikakurushia, ukafanya mambo yako ukakurushia, ngoma ikaondoka. Mpaka tuonane.
Yani itakuwa kama ile style ama system ya aliyotumia Drake kwa Wizkid.
Sio Drake kwa Wizkid, wasanii wote sasa hivi duniani, hata kama uko Nigeria, mtu atakumshirikisha kwa Marekani, Wa Marekani ataimba kipande chake na sehemu yake, na wewe utaimba kipande chako na sehemu yake, mkimpelekea producer anajua jinsi gani ya kufanya ngoma na batuka. Kwa hiyo sio mpaka tukutane. Umeelewa sijui.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo kama Diamond na Harmonize wakikaa chini wakakubaliana namna ya kufanya collab nyingine hiyo, au sio? Maana yake kwamba Diamond atafanya kivyake kipande chake, lakini pia Harmonize huko aliko na yeye ataandaa kipande chake, na baada ya hapo producer atapelekewa,
Maisha yataendelea.
Producer ataamua.
Kwani Dully Sykes alifanyaje Mr Blue na pamoja na nani? Na Jocelyn. Akawakutanisha, na hata Blue mwenyewe anakuambia kujua kama humu ndani kuna Jocelyn. Ila Blue ila Sax kaenda kwa Jocelyn, kampitisha bato zake fresh, ndio bana. Kaenda kwa Blue, kampigisha bato zake fresh. Baada ya siku mbili Blue na Blue anaona ngoma iko hewani, akicheki kuna Jocelyn, kama wameshindanishwa hivi. Bato fulani hivi, japo kwamba mwenyewe anakuambia kupenda, lakini mafans waliipenda mpaka na wao wakapenda kwamba ile hapa nani kamwiga mwenzake, hapa nani iko sawa, unajua zile. Ya ngoma ile vibe mpaka sasa hivi ipo. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kuna tatizo, ni biashara. Sio kukutana, sio kupiana mikono. Wewe kaa huko chafuni, fanya mambo yako, huyu akae naye Konde Gang afanye mambo yake, akipelekewa producer ngoma itaenda. Wala haina haja kuonana.
Mambo ya kukutana haipo hiyo.
Hamna.
Kwamba yani labda ipigwe picha pamoja Harmonize.
Hata video sasa hivi baba, sasa hivi mtandao umeenda. Media sasa hivi imekuwa ndugu yangu. Oya, watu wanachezea system ndugu yangu. Ala, kaa huko huko, imba nyimbo huko huko, toa video kwako huko huko, na mimi natoa video huko huko, ngoma huko huko, ikichanganywa huwezi jua. Haya mambo sasa hivi hamna ya mambo ya kushikana shikana, kufanya fanya fanya na hivi a.
Yaani kwamba mkae pamoja studio.
Mambo ya kukatana katana upepo.
Kwani mkikaa pamoja, kwani wewe ngoja kwanza, kwani wewe hutamani kumuona Diamond na Harmonize endapo kama wakikaa chini wakakubaliana namna ya kufanya collab? Hutamani kuona Diamond na Harmonize wanakaa studio moja wanaandaa ngoma pamoja?
Hata siku moja sitaki kuona. Na hawezi kufanya hivyo Makonde. Makonde anajielewa wewe.
Mambo ya nimekutana tena na Bigi uso kwa uso.
Akakaa na anko. Anko atuache kwanza.
Tuko studio.
Yeye afanya mambo yake, sisi tunafanya mambo yetu. Producer akipoa kitu kitatokea tu bakola na mtani utasikika. Sio mpaka tuonane.
Haina kuonana hiyo.
Sasa hivi mwanangu system zimekuwa.
Teknolojia hiyo.
Dully Sykes nakwambia alifanya huo mchezo.
Dully.
Kwa Blue na Jose.
Hivi Dully na Jose walikuwa hawaelewani eh?
No.
Dully na Baisa.
Wote machizi wake. Sema akitaka kuchukua flavor huku na huku kwa sababu wanafanana. Hajua nani hapa mwenye kipaji, nani hapa. Sawa. Lakini jinsi alivyowekwa Jocelyn, au sio bana? Blues ndo kaja kumaliza. Wewe unaonaje ile ngoma? Mpaka kesho mile ngoma kwangu ndo the best za zamani.
Kati ya Harmonize na Diamond, nani ambaye unatamani kumuona anakuwa wa kwanza kabisa kumuomba mwenzake collab kama ikitokea Harmonize na Diamond wanahitaji kufanya kazi moja?
Sisi tumeshaomba sana kipindi hicho.
Yaani Big ndo aombe kwa Harmonize.
Sisi tuna collab nyingi sana, yeye tulimuomba. Na mambo akawa sawa hadi ile kwa Ngwalu pa. Ile kwa Ngwalu itakiwa ipo Davido mle ndani. Sawa. Lakini Davido mwisho wa siku sasa alikuwa Spain anapiga show. Akamwambia dogo nisubiri nirudi. Lakini dogo alipotoka Nigeria alivyokuja zake pale kati, anko akaisikiliza ile ngoma kwamba sikiliza wewe, wewe unapita mimi. Achana na huyo Davido. Na kweli Anko G alipopita mle fresh tu. Maisha kaendelea, lakini mle ndani atakiwa akae nani? Davido. Budget zilipangwa za nani? Za Davido. Sema Davido alikuwa Spain kwenye show Alikuwa kwenye Kwangwaru.
kwenye Kwangwaru.
Akamwambia dogo, nikirudi mambo atakuwa sio mengi, usijali, poa poa. Lakini dogo alivyokuja Tanzania, si unajua ndo bosi wake kipindi hicho. Bana vipi? Bana kuna instrument hapa na kila kitu nataka nipige na Davido. Anko alivyosikiliza ile ngoma akaona
Mtania wewe.
Sintania wewe. BT na mimi sio kweli. Akamwambia achana huyu mtu. Sawa. Kama ukitaka kumlipa kiasi hiki mimi nilipe kiasi hicho. Dogo katia mfukoni kamlipa anko. Kapita. Na kweli nani blaza kapiga vizuri, kamkomalia dogo dogo na ngoma kweli kaenda. Na ndo ngoma ambayo ilikuwa push bora sana kipindi kile ambapo unaweza alikuwa na watu wengi, ndio ile ngoma ilianza kwake. Sawa bana. Lakini mwisho wa siku sasa hivi yeye ndo anatakiwa aje kwetu apige hodi ngongo ngongo ngongo. Bana vipi babu? Anko. Haja afanye maajabu, maisha yaendelee. Sasa Harmonize amuombe collab za nini? Anazo naye kibao tu na alimuomba kipindi hicho. Ila kwa sasa hivi kibiashara kama anahitaji upepo. Maana upepo si ndio huku. Ukitaka upepo na manyota ili uweze kukaa sehemu yako ulokaa mwanzo, njoo Konde Gang. Toa 100, tupige bakola, maisha yaendelee. Tofauti na hapo sisi hatuwezi kuomba collab. Sisi sasa hivi ndoto zetu collab za mbele. Tuombe collab kibongo bongo. Wao ndo wanaomba collab. Mezani pia kuna collab kibao za wabongo.
Ziko mezani.
Chini pale.
Sasa hivi yeye yuko busy kwanza na collab za watu wa nje. Tuweze kutengeza nini? Soko. Baada ya hapo tutapiga collab na wadogo zetu.
Kwa hiyo hakuna ndoto kabisa ya Harmonize na Diamond kufanya collab mwaka huu?
Kama ipo milioni 100 na yeye ndo azungumze, biashara imeisha. Yes, ndo bingwa kumzungumzia zungumzia.
Labda unadhani Platnumz anaweza kafungua milioni 100 kampa Harmonize kwa ajili ya collab hiyo?
Ah, Mwambino hiyo pesa anayo. Kuna jambo lake Mwambino 100 ishi ndogo sana. Haswa kimziki.
Labda saa ikitokea Harmonize na Diamond wakafanya ngoma ya pamoja, unadhani ni nani ambaye anaweza kawa anahitaji upepo kwa mwenzake?
Ah, na isitoshe naye anko ameshafanya mambo mengi.
Bigi.
Ni msanii wa long time.
Sasa hivi ni legend.
Sasa hivi ashafanya mengi. Yaani naweza nikasema kama ni legend. Au sio bana? Anatakiwa atulie, aendeshe makampuni na biashara, au sio bana, huko anapiga ngoma ndogo ndogo, maisha yanaendelea, lakini ukishinda damu mbichi ndio haya yanatokea.
Kwa hiyo Harmonize ni damu changa hii.
Sasa tunaona mpaka sasa hivi anaweza nikwambia namba moja, yes juu Bakhresa, yes juu Tembo, yes Twiga, dharau hizi.
Majina yote ya kwake.
Yote ya kwake yeye. Na ukiangalia kweli mwenyewe sijui Bakhresa hela anayo, anavyokula yeye Twiga kweli wewe huwezi kula, kweli yeye Tembo jeshi, kila kitu kinaonekana kabisa ile jeshi. Hebu ndio maana alijiita jeshi. Maisha aliyotoka, maisha aliyopitia mpaka sasa hivi, acha ajiite jeshi. Acha aseme Tembo, acha aseme Bakhresa, acha aseme namba moja. Alikotoka tofauti na alipo. Yaani akiangalia kule kwanza atamani hata kurudisha hisia nyuma. Anaona kama ndo narudi hivi. Inaumiza.
Kiangalia kule alikotoka.
Ni mateso yani.
Ni kule walikompuuza.
Ala. Ndio maana nimekuambia akirudi kule akili yake anaweza akajikuta kama ndo amerudi Chitoli Afrika wa ghafla. Ndio maana hataki ya mambo yeye kila akilala akiamka yeye anawaza kazi tu. Akilala akiamka anawaza mpige nani simu, ampige nani simu ili collab liende mbele zaidi. Unasoma sijui vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio ninachomuomba dogo hicho. Lakini mwisho wa siku kama wana 100 iwekwe mezani, wao ndo waanze kuleta leta. Lakini sio sisi tuanze kuomba collab, tumuombe na collab mwenye upepo kula sasa hivi. Kushakuwa na kiza. Sababu tumwambie Marioo tupige na collab tutajua moja. Unasema Marioo tumepiga naye collab ngoma imeenda wapi? Si ile pale. Upepo hiyo upepo.
Mambo yanaogopa hayo.
Damu mbichi kwa damu mbichi jamangu.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.